Mambo.
Poa.
Hii tattoo ina maana gani?
Hii tattoo ni jicho ambao marehemu babangu alifariki, na hii hapa Denzel ni mtoto wangu.
Sawa. Nikupongeze kwanza kwa kazi ambazo unazofanya. Mwaka jana uliandaa Miss Tanga. Changamoto ilikuwaje, lakini pia mwaka 2020 umejipanga vipi?
Changamoto nyingi tu, sana sana upande wa sponsorship. Lakini kujipanga nimejipanga vizuri tu, ila mwaka huu wamebadilisha utaratibu. Wanaingia wenyewe Miss Tanzania wanaenda wenyewe kwenye vitongoji. Yes, kwa hiyo sisi ambao mawakala hatuwezi kuandaa Miss Tanga, lakini nilikuwa nimejipanga vizuri zaidi kwa sababu sponsor nilikuwa nishajitambulisha, sponsor ameweza kuniamini. Yes.
Mwaka 2020 umeanza vipi kazi za, kuna wadau wana familia wako wamemiss kuona kazi zako, umejipanga vipi pia?
Nimejipanga vizuri tu, nadhani mwezi huu hauishi.
Nzuri vipi, tuthibitishie.
Na ndio nimejipanga vizuri kwamba na tamthilia ambayo nimeshaishuti ambayo muda wowote kuanzia sasa hivi, yani kuanzia next week inaweza ikatoka. Kwa mambo ni mazuri, ni series ambayo tofauti, nimechukua wasanii wengi, nimechanganya pamoja na wazamani ambao watu waliohamisi kama Waridi, kuna Kelvin. Yes, kwa hiyo ni tamthilia ambayo itakuwa ni nzuri sana, nitatangaza rasmi nadhani na nitataarifu watu rasmi itakuwa inaonyeshwa TV gani, kwa hiyo waipokee kazi yangu ambayo nimeproduce mimi mwenyewe, ni series yangu ya pili kuproduce. Yes, kwa mambo ni mengi tu, nategemea mengi, kuna surprise nyingi tu upande wangu. Ni mara nyingi nakutana na watu wanasema kwamba mimi niko charming, naongea na kila mtu, na kope na kila mtu. Ni upande wa maisha ya mahusiano ni kwamba ni wife material fulani hivi, yani fulani hivi ninajielewa.
Wife material fulani, sio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na naomba kila siku nisije.
Unakutana na comment ambayo inakukata katika kitu ambacho unachokifanya, huwa unajibu vipi?
Inategemea, mara nyingi kwa sijibugi, lakini sasa hivi kidogo wengine najibu.
Unahisi kwa nini unakuwa ujibu ile comment? Wewe ni mtu ambaye watu wanakufuatilia, wanabidi wafahamishe bwana mimi niko hivi. Unaona unavyokuwa kimya vile, kuna picha fulani unatengeneza kwa upande wako.
Vipo vya kujibu na vingine havitakiwi kujibu kwa sababu ukishakuwa star inabidi uyapokee yote. Ukishajiona wewe ni maarufu inabidi uyapokee yote. Kwa hiyo huwezi kumuelezea kila mtu kuingia katika akili yake. Muhimu unatakiwa watu ufanye vitendo ili waweze kuona.
Nimekuona na Baba Jaden leo.
Amebaki na Jaden.
Baba na Jaden.
Elisha.
So far how's Jaden?
Hajambo, namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri tu, yes.
Neno moja kwa wadau ambao wanamfuatilia CHUCHUHANS.
Nawapenda sana. Oh, mwaka huu 2020 na mambo mengi sana. Kwa hiyo Mungu akipenda upande wa kazi kama hivyo natoa kazi yangu, nahitaji support, bila nyinyi mimi siwezi kufika kokote. Upande wa vitu vyangu vingi sana, nafungua saluni mpya ambao ni special. Yes, hii imekuwa surprise na ndo nimeitoa tu kwako. Yes. Oh, nimefungua saluni ambayo itakuwa ni special kwa mashabiki wangu mimi. Kwa hata bei zangu nilizoweka ni bei ambazo mtu yeyote wa maisha yote anaweza kuja na kuhudumiwa. Nia yangu ni nataka nikutane na mashabiki wangu, tukae tuongee. Kwa hiyo sehemu hiyo karibuni iko Sinza Waitini.
So glad, ni kitu kikubwa sana.
Asante.
Ni kitu gani ambacho unakumbuka mwaka 2019 kilikukwaza sana ambacho mpaka leo bado kipo kichwani kwako na hauwezi kukisahau?
Skendo za kijinga zilizotokea, lakini yamepita na maisha yanaendelea.
Kiki tunaipa asilimia ngapi?
Be?
Kiki tunaipa asilimia ngapi?
Kiki ya kwenye nini?
Kiki yoyote inaweza kuwa ni ina impact au haina impact. Kwa upande wako unaipa asilimia ngapi?
Kwangu mimi sizipi asilimia, ni sifuri tu.
Lakini kiki pia ina impact yake pia.
Inategemea kiki zinazotumiwa ni kiki mbaya ambazo zinachafua au zinaweza mtu amejiwekea jina lake muda mrefu alafu unakuta anafanya kiki moja ambayo inamchafua brand nzima ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi I don't like kiki.
Ukiwa ni mtu ambaye ni mtu wa burudani tuseme, wasanii wa Bongo Flava wengi sana wanatumia kiki. Unahisi ni kwa nini tofauti na wasanii wa Bongo Movie?
Sijajua.
Kwa nini?
Yaani sijajua, wanashindwa kuongelea. Sijajua kwa nini kila mtu ana target zake anapofanya kitu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia, siwezi jua nafikiria nini, wanapanga vipi. Ndio maana sasa mimi sipendagi kiki wala siipi asilimia yote kwangu mimi kwa sababu sipendi kiki.
Nani kakuvalisha leo?
Nimevalisha mimi mwenyewe na kupitia Chuchu Double Beauty salon yangu, na nimemvalisha pia bi harusi nguo nyekundu. Na nimetoka pia dukani kwangu, imekuwa kama zawadi kwake. Kwa hiyo yes.
Hongera.
Asante.
Usiku mwema.
Asante.